Lakini mimi naomba tuweke rekodi sawa hapa. Wakati mwingine mashabiki wamekuwa wakitaka benchi la ufundi au kocha asajili wachezaji. Kwa Afrika mara nyingi sana, na kuna rafiki yangu mmoja alinikumbusha, wala sio kitu muhimu sana kama watu wanavyofikiri. Mara nyingi kocha anaweza akarecommend, maana makocha wengi wanafukuzwa mwishoni mwa msimu au, lakini nyinyi mmekwisha ona kwamba tunahitaji fullback wa kushoto, tunahitaji beki wa kati, tunahitaji midfielder, tunahitaji striker. Mnaweza mkawa mnasema hivyo na hata kusiwe na kocha na mkasajili hao wachezaji.
Yeah.
Sasa huyu aliyekuja ni mfano sahihi wa matakwa ya kocha. Kama anachosema Nasiri kitakuwa kweli, akacheza mechi chache, Fadlu tutamshika shingoni. Kwa sababu ukimruhusu kocha alete wachezaji wakati mwingine, na wakati mwingine amtaki Nasiri, anamtaka Edo, kwa sababu yeye na Edo wana share agency moja.
Wana. Yeah.
Umeelewa? Inawezekana yeye na Edo wana namna fulani wanayokutana kwenye 10%. Sasa kama Fadlu, kwanza hakuna mchezaji anafika Mamelodi kwa bahati mbaya.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima huyu beki atakuwa mzuri.
Sahihi.
Hasa kama ni miaka ya karibuni, kwa sababu ndio amedominate soka la South Africa.
Ndio. Yeah.
Lakini kama ana rekodi mbaya ya injuries, kusema kweli Fadlu asitufanyie hivyo. Ni swala la pesa, na Simba inataka compete katika highest level.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kama ni mchezaji ambaye kama asingekuwa na injuries au pamoja na yule ambaye wanasema anaweza kuja sijui Noema, kwa nini wanaachana na Mamelodi Sundowns?
Yeah.
Yaani Mamelodi kwa nini wanaweza kuwaruhusu so easily? Kwa hiyo waje hapa wakiwa hawana records kama za injuries au kushuka kwa kiwango, kwa sababu Simba wanataka kujijenga.
Sports Arena.